Na kuwepo mahali hapa tangu siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi jana, na leo ni siku yetu ya Jumapili. Kabla sijakuletea neno la Mungu, niseme mambo machache. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu wa mbingu na nchi aliyetujalia neema hii ya ajabu. Kwetu ni muujiza mkubwa mno kuweza kufanikisha kazi hii. Sifa na utukufu tunamrudishia yeye kwa yote ambayo Bwana ametenda tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ambapo leo tunaenda kumaliza mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapenda kurudisha shukrani zetu kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetupa kibali cha kuweza kufanya mikutano ya hadhara namna hii, tukitii sheria na mamlaka ambayo yamewekwa bila kuvunja amani. Nasi tunamshukuru Mungu
Ametusaidia mpaka leo tunapoenda kumaliza.
kumalizia mkutano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawashukuru majirani zetu na ndugu zetu eneo hili ambao kwa namna moja au nyingine wameweza pia kuungana na sisi na kutusaidia. Wako ambao wametusaidia kutupa umeme, tumechukua kwenye ofisi zao. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana, kwa sababu wangeweza kukataa na tusingeweza kuwafanya chochote, lakini wamesema njoni mchukue umeme. Tunawashukuru sana. Lakini wako ambao wamekubali kututunzia vyombo vyetu kwenye ofisi zao pia, hata kama zilikuwa ni finyu, lakini wakasema njoni muweke kwa siku zote. Jamani, tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna cha kuwalipa, lakini mwenye kazi yake na utumishi huu awabariki sana na atawalipa kwa kujaa na kushindiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawashukuru sana wapendwa wote ambao wameweza kushiriki. Kanisa letu la EAGT, tunakushukuru Mchungaji Shango pamoja na kanisa zima. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana, na kila mmoja ambaye amefanya kwa sehemu yake. Niko na timu yangu ambao tumekuwepo nao tangu siku ya kwanza. Vijana wamekuwa wakinisaidia. Ninasema Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na ndugu yetu wa NYTV. Mahubiri haya unaweza ukayapata kwenye YouTube kuanzia siku ya tatu ya mkutano. Ukiingia YouTube andika NYTV, utakutana na haya mahubiri kuanzia siku ya tatu mpaka leo. Ni ndugu yetu hapa amekuwa akituchukua kuanzia siku ya tatu mpaka leo. Ndugu, Mungu akubariki sana kwa kujitoa kwako. Huyu ndugu anatoka mbali sana na amekuwa akipata adha ya usafiri, lakini bado hajakata tamaa na amekuwepo pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wako wengi, wako waliopamba jukwaa, nao pia sijawataja. Mungu awabariki. Wako waliofunga na kuomba, Mungu awabariki. Kila mmoja kwa nafasi yako. Kama nimekusahau, na mimi ni mwanadamu, naomba unisamehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili niseme, huduma yetu ni ya kiinjilisti. Huduma yetu ni ya kiinjilisti. Watu wamezoea kuona kila mtu anayehubiri kwamba ni mchungaji. Mimi ninayehubiri sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wala sina kanisa. Usije ukaniuliza kanisa lako liko wapi, nitakupeleka mahali ambapo na mimi ninachungwa. Lakini mimi ni mwinjilisti. Mzigo wangu na kiu yangu ni kuwapelekea watu injili na neno la Mungu walioko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona hii kazi, nikitumia lugha rahisi ya Kiswahili ambayo imezoeleka, wanasema jeshi la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vyote unavyoviona hapa ni Mungu amekuwa akituwezesha na kutusaidia kufanya. Leo tumehubiri Makoka, lakini tunatamani tutoke Makoka tukahubiri tena mahali pengine. Na tukitoka mahali pengine, baada ya siku kadhaa Mungu akitupa neema, turudi tena Makoka. Na majina yangu ninaitwa Frenki Lukomano. Kumbuka sio mchungaji. Haleluya. Ninaabudu kanisa la TAG kwa mchungaji Kihongo. Tuko pale kwa Mkua. Ukifika tu kwa Mkua ng'ambo ya pili ndiko ninakoabudu. Ukifika pale, mimi ni mshirika, usiseme namuulizia mchungaji Frank. Pale kuna mchungaji wake mwenyewe anaitwa mchungaji Kihongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye jukwaa hapa ndo mahali pangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani tufike mpaka huko na kijijini kwenu na kote, wasiomjua Yesu wapate kumjua Yesu, ambao hawajaokoka wapate kuokoka, ambao hawajasikia injili waweze kusikia injili, ili tukifika kwenye siku ile ya hukumu usije ukasema haujasikia, maana na mimi nitakuwa shahidi, nitasema Makoka Asifiwe. Wengi tukiwakaribisha makanisani huwa hamji. Makanisani wengi huwa hawapendi kufika. Sasa sisi tumekufuata mtaani kwako. Makanisani wengi wanasema tuko busy, mtumishi, ninafungua ofisi mpaka Jumapili. Okay, leo tuko karibu na ofisi yako, tunakuletea habari za Yesu. Tunakuletea habari za Yesu, kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu anaponya, kwamba Yesu anasamehe dhambi. Ukimwamini Yesu hautapotea. Tunaenda kumalizia mkutano leo, siku yetu ya 7. Leo nina ujumbe nyeti sana. Nilitamani jana nikwambie, lakini nilikosa neema hiyo ya kukwambia. Leo nina ujumbe muhimu sana. Uniazime masikio yako uweze kusikiliza, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri jumbe zote ni muhimu, na hata leo ninahubiri kutoka kwenye maandiko yale yale. Nitaongeza tu andiko moja, lakini habari zetu tunajifunza kisa cha wana wa Israeli. Lakini ujumbe wa leo tunapoenda kumalizia mkutano huu, Mungu amenipa ujumbe wa muhimu. Unamuhusu kila mmoja, unamuhusu kila mtu, haijalishi unasali dini gani, ujumbe huu unakuhusu. Haijalishi ni mzee ni kijana, ujumbe huu unakuhusu. Haijalishi ukoje mpendwa, ujumbe huu unakuhusu. Ni ujumbe nyeti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, sura ya 2 na mstari wa 15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hili neno Baba maana yake Mungu. Ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Neno kiburi cha uzima maana yake nini? Kiburi cha uzima ni hivyo jinsi unavyojiona sasa, kwa sababu hauumwi, kwa sababu una afya njema, kwa sababu una pesa, kwa sababu una gari zuri, kwa sababu hauna matatizo yoyote, unaona umemaliza kila kitu, wala habari za Yesu hazikuhusu, habari za wokovu hazikuhusu. Hicho ndicho kinachoitwa kiburi cha uzima. Wengine wakaenda mbali zaidi, wakiona tunahubiri huwa wanatukana matusi, huwa wanatufanyia vita, wanatufanyia fitina, kwa sababu wanajiona wako vizuri. Wako watu kwenye Biblia kama kina Paulo, walikuwa na kiburi cha uzima, walikuwa wamesoma, walikuwa na vyeo, walipewa na kundi la watu. Walipojiona wamemaliza kila kitu, wao walianza operation ya kuwapiga watu wanaohubiri habari za Yesu. Walizunguka kila kona, kila mtaa, wakiwakuta watu wanaohubiri habari za wokovu ni viboko na kuwatimua mahali walipo. Kama ni kwenye makanisa, walikuwa wanachoma moto makanisa. Kile kilikuwa ni kiburi cha uzima. Biblia inasema kiburi cha uzima pia kinatokana na dunia, hakitokani na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeupenda mstari wa 17 ambao unasema dunia inapita pamoja na mambo yake. Dunia inapita pamoja na mambo yake. Sasa wacha nikurudishe kule tulikokuwa tumeanzia wiki nzima kwa habari ya kisa cha taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tuliishia pale ambapo Musa amepewa ujumbe wa neno la Bwana kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani waweze kwenda Misri na waweze kwenda Kanani, watoke Misri waende Kanani. Kule Kanani ni nchi ambayo Bwana alikuwa amewaandalia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe siri ya mkini ulikuwa hujui. Taifa la Israeli unaloliona leo, taifa la Israeli unalolisikia leo, lilizaliwa Walishazoea maisha ya kukaa utumwani, walishazoea kuishi bila Mungu, walishazoea kujiendea tu vile jinsi ambavyo walikuwa wanaenenda. Lakini nataka niseme jioni ya leo, Mungu aliyejua na kalenda yake tofauti na kalenda ya kwako. Mungu aliyejua na mipango ya kwake tofauti na mipango ya kwako. Ngoja nikwambie jioni ya leo jambo hili. Nani aliyewahi kumuuliza Mungu na kumwomba azaliwe duniani? Nina uhakika hakuna ambaye atanyosha kidole. Kila mmoja alijikuta amekwisha kuzaliwa duniani, kama ambavyo wana wa Israeli walijikuta tayari wamekwisha kuzaliwa, wako Misri, wako utumwani, wanatumikishwa kule, wanafatua matofali, wanachapwa mijeledi, wanafanyishwa kazi ngumu, japokuwa walishazoea yale maisha, lakini Mungu aliangalia kwenye kalenda yake, wakati wa kwenda kuwatoa ulipofika, Bwana alishuka mwenyewe akaenda kuwatoa. Hakuhitaji kuzungumza nao, hakuhitaji kujadiliana nao, hakuhitaji kuomba ushauri kwao, lakini aliposhuka alimwambia Musa, majira na wakati ya kuwatoa watu wangu yamefika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niseme kitu gani leo? Nina mambo makubwa mawili. Ni jambo moja lakini lina A na B. Jambo lenyewe ni hili: kuondoka duniani. Una mpango gani na kuondoka duniani? Sijajua wewe mwenzangu una miaka mingapi, sijui, lakini mimi ninaijua miaka yangu. Lakini nataka nikuulize, unajua duniani umeletwa unakaa kwa muda wa siku ngapi? Una mkataba wa Mungu kukaa duniani miaka mingapi? Hilo swali nataka nikuulize, alafu nipe majibu. Unajua umekuja duniani, imetokea tu tayari huko duniani, sawa. Wana wa Israeli, kile kizazi kilichokutwa na Musa, kile kizazi kilichopelekewa habari na Musa, walizaliwa walijikuta wako utumwani. Hawakuwa wanajua waliingiaje utumwani, hawakuwa wanajua waliingiaje Misri, kwa sababu babu zao walikwisha kufa, babu zao walishaondoka. Nilikwambia miaka 400 sio ya kitoto. Hauwezi kupata historia hata ya Tanzania ya mwaka 1600, manake miaka 400 kurudi nyuma kutoka sasa, huwezi kupata hiyo historia, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo wale watu walijijua ya kwamba na wao ni wazaliwa wa Misri, lakini Bwana wakati wake na kalenda yake ilipofika akasema, wakati wenu wa kukaa Misri umekwisha, inabidi mtoke. Haijalishi umejenga nyumba, inabidi utoke. Haijalishi umeoa mke mzuri, inabidi utoke. Haijalishi umelima mashamba eka 100, wakati wa kutoka umefika, inabidi utoke. Oh, wale watu waliingia Misri kwa mkataba, lakini hawakuwa wanajua ya kwamba wanakaa Misri kwa mkataba. Nataka nikujulishe jioni ya leo, pamoja na kiburi ulicho nacho, pamoja na uzima ulio nao, pamoja na pesa ulizo nazo,
Pamoja na ujanja ulio nao, uko duniani kwa mkataba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa wanapita, japokuwa wao hawakuwa wanajua hayo, lakini wao hawakuwa wanajua hayo, walijua ya kwamba
watakaa Misri miaka yote. Walijua ya kwamba watakaa Misri vizazi vyote. Kalenda ya Mungu inasoma kwamba wakati na majira ya kutoka Misri yamefika. Bwana Yesu asifiwe. Una miaka mingapi?
miaka mingapi?
Usinijibu. Nikuulize swali. Umebakisha miaka mingapi kukaa duniani? Bwana asifiwe. Umebakisha miaka mingapi kukaa duniani? Najua jibu hauna. Unajua wakati ule wa kuondoka, Mungu akisema unang'oka, unang'oka. Haijalishi kuna mipango imeweka haijakaa vizuri, Mungu akisema unang'oka, unang'oka mpendwa. Wako watu walishindana na Mungu, wakakimbilia Muhimbili, Muhimbili ikafeli, wakakimbilia India, India ikafeli, wakaenda London, lakini mwenye mbingu za mbingu ambaye ni Bwana wa mabwana, kalenda yake ikisoma kwamba you have to go, unatakiwa kutoka, ni Si unajua kuna yale mapigo alipigwa, unapigwa sura chura, maji kugeuka damu na kadhalika. Vyote vile vilikuwa vinamsaidia Musa ili kwamba asije akauawa. Musa alileta habari mbaya, Musa alileta habari ngumu, kuambia watu waondoke mahali walipozoea, kuambia watu waondoke Misri, kuambia watu warudi kwenye nchi ambayo hata waijui, inaitwa nchi ya Kanaani, lakini wao walikuwa kuzoea maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Musa akafika kwa Farao akamwambia Bwana amenituma. Farao akamwambia onyesha ishara. Musa akachukua fimbo yake akatupa chini, ikageuka nyoka. Farao akamwambia hiyo ni michezo ya kitoto, hata na mimi pia ninaweza. Farao akaita waganga na wachawi, na wao pia akatupa fimbo chini, zikageuka nyoka. Fimbo ya nyoka, yani ile fimbo ya Musa iliyokuwa nyoka, ikameza zile nyoka zote za wale wachawi na waganga. Haijatosha, Farao akamwambia siwezi nikakuruhusu kirahisi. Oh, Musa akaenda kwa Bwana akamwambia Farao amekataa. Bwana akamwambia subiri, nitamuonyesha Farao ya kwamba mimi ni Mungu juu ya miungu yote, apate kunijua kwa sababu mimi hili jambo ni la kwangu. Sikiliza nikwambie, haikuwa kazi rahisi kuwatoa watu kwenye mikono ya shetani, sio jambo jepesi, maana shetani anajua anapata faida gani ukibaki kwake. Shetani anajua anapata faida gani unapoendelea kuvuta bangi, unapoendelea kunywa pombe, unapoendelea kuteswa na wachawi, unapoendelea kwenda kwa waganga, kuna faida shetani anapata. Na wewe ukija kwa Yesu, shetani anapata hasara, hawezi akakuruhusu kirahisi. Ndio maana Bwana wa mabwana alitumia ishara kwa Musa, alitengeneza ishara na mapigo 10 mpaka wana wa Israeli wakatoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha ajabu nilikwambia jana, ngoja leo nikikazie, ngoja leo nikukazie. Wana wa Israeli miaka yote waliokaa Misri, kwenye kalenda ya Mungu walikuwa hawaonekani, walikuwa hawapo. Sijui kama unanielewa. Walikuwa Misri, Mungu alikuwa hawahesabu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza, wakati hii sura ya Kutoka ndo mchakato wa kuondoka Misri ndo umewadia sasa, ndo wanatoka. Biblia inasema maneno haya hapa. Mungu anamwambia Musa, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi akawaambia, katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanapoanza kutoka Misri, ndio Mungu anawaambia itakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, ndio itakuwa mwezi wenu wa kwanza. Kalenda tunayotumia leo inaitwa kalenda ya Gregory. Kalenda tunayotumia leo ni kalenda ya Kikatoliki. Ilibadilishwa na Mfalme Konstantino alipokuwa mfalme kwenye dola ya Rumi miaka kadhaa huko iliyopita. Rumi ilifanikiwa kutawala karibu dunia nzima, na ndio maana matukio yote ya kalenda utakuta yanaendana na kalenda ya Kikatoliki. Lakini kuna kalenda ya Mungu ambayo iko ndani ya Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu alipozaliwa duniani alisema ya kwamba nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Manake Yesu alipozaliwa alileta mwaka mpya mwingine, na huo mwaka hauhesabiwi kwa jinsi ya nje, lakini unahesabiwa pale unapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimekwambia hapo mwanzo, taifa la Israeli lilizaliwa ile siku anayotoka Misri, ndipo taifa la Israeli lilipoanza kuzaliwa, ndipo lilipozaliwa, ndipo lilipozaliwa. Oh, amkini una miaka 35, ninakwambia kwa Mungu hauhesabiki. Amkini una miaka 40, kwa Mungu haihesabiki. Oh, unaweza usinielewe. Yuko jamaa mmoja anaitwa Nikodemo. Nikodemo alimfuata Yesu usiku akamwambia, Mwalimu, tunajua wewe umetoka kwa Mungu na ishara unazozifanya hakuna mtu anaweza kuzifanya. Yesu akamwambia Nikodemo, sikiliza, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia Yesu, inawezekanaje mtu akazaliwa mara ya pili? Mimi nina miaka 50, nirudi tena kwenye tumbo la mama yangu?
Mungu, maana umezaliwa mara ya pili, unalelewa na Bwana, unarithi, uko mrithi pamoja na Bwana kwenye ufalme wake. Ukikataa kuokoka, usijipe matumaini ya kwamba Mungu anakujua. Mungu hakujui wala hakutambui, anawatambua wote waliokubali kuzaliwa mara ya pili. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya damu na nyama, sio mapenzi ya baba na mama, bali waliozaliwa kwa Roho na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatuna habari nyingine jioni leo, tunakuhubiria umwamini Yesu.